Kwa hiyo sasa jamani, tulivyopanga ile kitu hii nairudia tena, yani ili mtu ujisafirishe mwenyewe inatakiwa mfate yote niliyowaeleza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi ninachowaambia na ninachotaka mwelewe ni kwamba sasa hivi mjisafirishe wenyewe mpaka mjipitishe kwenye ndege, maswali ya kwenye ndege mtakayoulizwa mpaka ukimbizi wenyewe. Hapa nisikilizeni kwa makini. Ukishaomba visa, nimeshawafundisha vitu vya kuombea visa, mmezielewa vitu vya kuombea visa: passport, benki statement, barua ya mwajiri, cheti cha ndoa, cheti cha mtoto, mmeshaona TIN number, uwe na corona upime, yellow fever, uandae tiketi yako, booking ya ndege, booking ya hoteli, uwe na mwaliko wako na vitu vingine nimeshawafundisha. Ukishatoka hapo utahojiwa maswali ya kwenye ndege, kuna maswali mtahojiwa mle kwenye ndege ukifika kwenye ile nchi husika, utafikia wapi, utaulizwa unafikia wapi, nani atakupokea, utaulizwa maswali kama hayo, umebeba nini kwenye mkoba wako, utakutana na maswali kama hayo. Unaweza ukatuonyesha pesa zako utakazotumia hapa Ulaya, utakutana nayo hayo. Nimeshafundisha na nimewawekea notes nyingi ambao mnajiunga kwenye grupu, nimewaambia nitakuwa nawapa bure. Umeona vitu kama hivyo. Ukifika Ulaya kama mtu hayupo wa kukupokea, utapokelewa na Red Cross, unaweza ukaomba. Nimewafundisha namna ya kuzitafuta Red Cross na namna ya kuomba. Mliohudhuria jana nimewafundisha Red Cross unaombaje, watakupa wenyewe. Kuna makanisa utapata pa kulala, kuna nini, kuna Caritas, sehemu nyingi tu nimewaelekeza. Na ukishaingia ukakaa ukatuliza akili yako, naombaje ukimbizi? Nimewafundisha namna ya kuomba ukimbizi. Unaenda na kibegi chako kidogo na nini, umeweka nguo zako nini kidogo, utahojiwa pale, document moja hata ya kupitia kwenye geti. Nimewafundisha na maswali mtakao kutana nayo nimewaelekeza, mojawapo likiwa kwamba nini kimekukimbiza nyumbani kwenu? Unaweza ukatuonyesha kitambulisho chochote cha kudhihirisha wewe ni Mtanzania au wewe ni wapi? Yote nimewaeleza. Kwa hiyo njooni pale mjifunze. Kama mnataka kwenda Ulaya ili msirudi, njooni mjifunze pale. Msiwasikilize hawa wenye elimu za kuwadanganyeni kwamba nakupeleka Ulaya ukafanye kazi. Hii futeni wa Tanzania, ni kupeleka Ulaya ukafanye. Siwezi kukutoa Sengerema wewe ukafanye kazi New York. Siwezi kukutoa Kintinku wetu uende California. Siwezi kukutoa huko Sumbawanga ukaangukie sijui Texas. Kuna process pale katikati ndefu ndefu sana mpaka wewe ufike Texas. Na wewe unakaa Sengerema. Kwa nini hawawaelezei kwanza zile process, wanawaelezea kazi? O, shitukeni. Kwa nini wanaanza kuwaelezea kazi kabla hawajawaelezea process za kufika kule? Shitukeni. Kawaida ya kidunia, duniani kote, priority anapewa aliyoko karibu na tukio. Uwezi nikakutoa wewe Sengerema ukaenda kafanye kazi Texas, wakati kuna mtu yuko Michigan, kuna mtu yuko Florida. Msishutukeni. Kwanza ogopeni sana watu wanaoongea Kiswahili ndani ya nchi inayoongea Kiingereza. Wanawalenga kina nani? Mnalengwa nyie wa Kintinku, mnalengwa nyie wauza shingo za kuku.